Karibuni tena wapenzi watazamaji wa Global TV Online. Leo tunaye mgeni wetu katika kipindi hiki chetu maalum. Yeye atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani.
Asante sana. Mimi naitwa Dr. Darius Mkiza, ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Tumaini, Dar es Salaam Campus, na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya umma.
Kama mlivyomsikia Dr. Mkiza, yeye ni mkuu wa habari pale Tumaini University. Kwa hiyo kuna mawili matatu nitamuuliza hapa ili aweze kutufafanulia. Swali la kwanza Dokta, ni kwamba sasa hivi nchini Tanzania kunakuwa na makosa mengi sana ambayo waandishi tunayafanya na mara kwa mara tunasahihishwa ama na serikali ama labda na vyombo husika vya serikali. Nini maoni yako kuhusiana na hii chambuliwa na vyombo vya umma au vyombo vya serikali?
Asante sana. Mimi maoni yangu ni kwamba huu ndo wakati wa sisi waandishi kujitazama. Nahitaji kujitazama upya ili kile tunachokitoa kiwe ni cha ukweli, kwa sababu kanuni ya uandishi iko kwenye ukweli. Sasa tunapotoa vitu ambavyo haviko kweli vinatuletea matatizo mengi. Aidha tutajifungia sisi wa magazeti au tutafungiwa na serikali. Tuna miko yetu, sheria zetu ambazo tunabidi tuzifuate, na ni changamoto kubwa kubwa sana ambayo sasa tuamke, tufanye kazi za uandishi ambazo zinahabarisha ukweli kulingana na miko na maadili ya uandishi wa habari.
Sawa Dokta. Kwa maoni yako, mwaka jana naona zilipitishwa sheria mpya za uandishi wa habari na baadhi ya wadau wa habari na wanahabari wenyewe wakawa wanazilalamikia baadhi ya sheria mle ndani ya ile sheria ya uandishi wa habari. Sijui nini maoni yako wewe kuhusiana na ile sheria ambayo ilishapitishwa na bunge na tayari imeshasainiwa na rais na sasa inatumika.
Maoni yangu ni kwamba kwanza niseme kwamba stakeholders wa watu mbalimbali walishirikishwa. Serikali imewashirikisha, wadau wengine wamekaa vikao vingi sana ili waje na kitu kizuri zaidi kwa maslahi ya tasnia ya habari, na imeenda mpaka pale zilipopitishwa. Inawezekana kabisa kwamba kwa upande mwingine zisiwe sheria rafiki kwa waandishi, lakini kwa upande mwingine lazima tukubali kwamba lazima sheria za kulinda vyombo vya habari ziwepo. Lengo kwa kazi kubwa kwetu waandishi wa habari, nafikiri bado serikali hata kama zipo, kama tunaona kwamba kuna mapungufu, lazima kuna nafasi ya kuendelea kutoa maoni. Tusiache kuliongelea kama kuna sehemu tunaona kwamba kuna mapungufu. Lakini pia kile ambacho kimepitishwa sasa, kazi yetu sisi waandishi wa habari ni kuenenda kwenye mienendo ya kile kilichopitishwa. Tuishi maadili yetu, lakini bado tukiona zinatubana sana, bado nafikiri milango haijafungwa hata kama ni sheria. Tuendelee kulisemea. Tuendelee kulisemea, tusipige makelele bila kulisemea inavyotakiwa. Lakini bado naamini tunahitaji pia kuwa na sheria hizo za vyombo vya habari, kwa sababu chombo cha habari hata kama tunataka uhuru, lazima na uhuru wetu uwe na mipaka pia.
Yeah. Hivi sasa katika nchi yetu kuna hii mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii naweza nikasema imeharibu tasnia ya habari kwa sababu baadhi ya watumiaji wengi tuseme hawajui hata ABC za uandishi wa habari na wanatumia mitandao ya kijamii wakati mwingine kupotosha hata habari yenyewe. Nini ushauri wako kuhusu hili kwa serikali?
Ni kweli kabisa. Saizi kwa maendeleo ya hizi social media networks ambapo kila mtu ni mwandishi. Kuna tasnia ya habari pia imeguswa katika vipengele mbalimbali, lakini tayari tuna sheria ya kimtandao. Sheria ya kimtandao na tunaiona imeshaanza kukaba watu. Sasa kama wameandika njia mojawapo ya kulinda maadili ya kutumia mtandao ni kutumia ile sheria. Kwa hiyo mimi bado sina ushauri kwa serikali, lakini ninachosema ni kwamba sisi watumiaji wa mitandao ya kijamii tujue kwamba kuna sheria.
Kama kitu tunachoandika hakina maadili au unaandika kitu ambacho sio kweli, tujitambue sisi wenyewe kabla sheria haijatubana. Lakini pia kwa upande wa vyombo vya habari waone kwamba ni changamoto na fursa ya kuweza kutumia hizo mitandao ya kijamii kuongeza wigo lao la habari na kuongeza vipato vyao vya habari, kwa sababu sasa dunia imeshaelekea kule. Kwa hiyo ni sisi kutafuta namna ya kutumia hiyo fursa, na tunahitaji sana kwenda kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kila dunia imeelekea kule.
Hivi karibuni ni tumeshuhudia kwamba baadhi ya mitandao ya kijamii kama nilivyosema kwamba ikikosea kutoa habari au ikiandika habari ambazo wakati mwingine zina matatizo kwa serikali. Lakini hatuoni kwa kweli watu wakibanwa au wakichukuliwa hatua kali kama ambavyo watu walikuwa wanategemea kuona. Labda wewe tuangalie sasa, wewe kama mtaalamu wa habari, unawashauri nini watu ambao wanataka kufanya habari lakini hawaingii kwenye vyuo vya habari? Hao watu ambao wanafanya habari lakini hawataki kujifunza kwenye vyuo hivi vya waandishi wa habari, unawashauri nini watu kama wale?
Mimi kama msomi katika hii taaluma ya mawasiliano, rai yangu ni moja tu, na vitabu vingi vinasema kwamba kama unataka kuwa mwandishi ukaende kwenye vyuo ukasome, ukajue kanuni na sheria za uandishi. Kwa mimi kama mtu wa habari na mawasiliano, nashauri wale ambao wangependa kuwa wanahabari na wanataka kuandika wakasome miko ya uandishi wa habari ili waweze kuijua habari ni nini na uandishi wake ni nini. Lakini pia lazima tujue kwamba na serikali na yenyewe imeshaingiza mkono wake, imetoa kipindi cha miaka 5 wale watu ambao wanataka kuwa wanahabari wakasome habari. Baada ya hapo nafikiri sasa itachukuliwa hatua nyingine. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni njia pekee ya kuweza kupunguza wale watu wanaopotosha habari, kwa sababu watakuwa hawana sifa na leseni hawezi kupata. Kwa hiyo nashauri watu waende wakasome ambao wanadhani wanataka kuwa waandishi wa habari. Hii tu na waandishi habari mahiri katika nyanja mbalimbali.
Baadhi ya waandishi ambao inawezekana wengine wana practice au wanafanya uandishi wa habari hawajapitia kwenye chuo, wengine wanakuwa waoga labda kuingia kwenye hivyo vyuo au hawajui taratibu. Labda dokta, ungeweza ukawaelekeza kupitia kipindi hiki kwamba ili usajiliwe pale, kwa mfano kwenye chuo chenu, mtu ambaye hana taaluma ya uandishi wa habari, vigezo gani vinaweza vikazingatiwa ili awe navyo yule mtu ajiunge kwenye chuo kama kile chenu cha Tumaini?
Asante sana. Kuna saizi kuna vigezo vingi. Kwanza nianze na swali lako la kwanza kwamba kama mtu ajui kanuni au taratibu za kujiunga na chuo, kuna njia nyingi siku hizi.
Ndio.
Kama ni mtumiaji wa mfumo wa habari za kisasa, anaweza kaingia kwenye website ya TCU, Tume ya Vyuo Vikuu, akasoma. Lakini kwa mtu yoyote ambaye yuko karibu na chuo chochote kile, akifika tu ataelekezwa jinsi ya kujiunga na chuo. Lakini pia kuna programu nyingine ambazo zimekuwa tangu zianze, serikali ilizianzisha, zimesaidia sana waandishi wengi wa habari kusoma. Na hii program inatolewa pale chuoni kwetu, lakini inasimamiwa na serikali. Wanafunzi wanaomba kila mwaka, wanaomba TCU, Tume ya Vyuo Vikuu, ambao labda wamefanya kazi muda mrefu, wameweza form 4, form 6, lakini hawana degree. Kila mwaka nafikiri kwenye mwezi wa 3 hivi Tume ya Vyuo Vikuu inatangaza watu hawa wajiunge ili waweze kufanya mitihani ambayo inatungwa na chuo na inapitishwa na TCU kwamba inafaa. Wakishaifanya wakashinda, wakapikia wastani ambao wameupanga, au watu wanaomba tena kujiunga na chuo. Wanaweza wakajiunga na Tumaini, wanaweza wakajiunga na chuo chochote cha uandishi wa habari kwa kuwa wameshashinda mitihani. Kwa hiyo kwa ufupi kuna njia hizo mbili. Kwanza wafike kwenye vyuo na watu waulize taratibu, chuo chochote kile kitawapa taratibu. Lakini kama hii mitihani ya serikali ambayo inatolewa na chuo cha Tumaini inasimamiwa na vyuo, Tume ya Vyuo Vikuu, Unaweza wakaenda TCU au wakaja Tumaini pale, tutawaelekeza. Lakini huu ndio muda wa kutumia hii fursa. Tumia fursa, na wengi wameshaitumia, kwa sababu kama ninafikiri imeanza programu hii mwaka 2013. Kwa hiyo unaweza kuangalia watu mbalimbali wameshamaliza, wana degree zao, na ni mfumo mzuri ambao serikali inaona ni mzuri, na sisi tunaona ni mzuri, watu wameweza kusoma degree zao ili kuweza kuenenda sasa kwenye maadili ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma.
Mwisho kabisa Dokta, labda nini wito wako kwa waandishi sasa wa habari wa nchi hii, wewe ukiwa kama mwalimu?
Waandishi wa habari wa nchi hii kwanza nasema kwamba waongeze shule, warudi shule, waongeze shule, na wale ambao hawana degree ya kwanza au ya pili waje wasome, tayari nafasi zipo, waje wasome. Lakini pili, wale ambao wameshasoma sasa wako kwenye vyumba vya habari, tunaomba waongeze weledi. Inakuwa nasikitisha kwamba chombo cha habari kinakosea habari ambayo umepita kwa mwandishi, mhariri, mwalimu mwandamizi, watu kama 10 wamepitia habari, lakini kinatoa habari ambayo sio kweli, halafu kinajifunga chenyewe. Kwa mfano, inakuwa inauma sana na inakatisha tamaa, na kifanya hivyo kinahatarisha maisha ya watu wengi sana kimapato, kimaadili. Kwa hiyo wale walioko kwenye vyumba vya habari wanatengenezea habari, kwa kweli tunaomba wajitahidi kuandika habari zenye kuwa na ukweli na kuandika na zenye maadili yanayotakiwa kulingana na sheria za uandishi wa habari. Na wale ambao wako kule na hawajaongeza shule, serikali imetoa muda waje wasome, lakini na mimi nasema waje wasome, wasiogope. Waongeze shule. Wakiongeza shule, ina maana kazi yao itakuwa nzuri na wataweza kuwa na wataalamu wengi sana. Sasa hatuna wataalamu wengi vyuo vikuu wanaofundisha mambo ya habari, hatuna, kwa sababu sisi waandishi tu hatutaki kufanya nini? Hatutaki kuongeza shule. Kwa hiyo ndio wito wangu kwamba watu tuongeze shule, na wale waliko kule wameshapata shule hiyo, tutumie shule tuliyopata na weledi tulionao kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vya habari vinatoa habari nzuri ambazo zina maadili na ambazo zinaweza kumnufaisha kila Mtanzania kwa wakati wake.
Wapenzi watazamaji, leo tulikuwa na Dr. Mkiza. Huyu ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Tumaini, na bila shaka mmefaidika na yale machache ambayo amezungumza kwenye kipindi hiki kifupi maalum. Kwa leo hatuna zaidi, namshukuru Dokta kwa kukubali kuja kwenye studio zetu za Global TV Online na kujibu yale maswali ambayo tumemuuliza na amejibu kifasaha kabisa. Asante sana Dokta.
Asante sana, kushukuru sana.